Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa The Final Warning TV, ni siku nyingine ambayo Bwana ametupatia nafasi ya pekee kukutana mimi na wewe kuweza kujifunza kile ambacho Bwana amekusudia kuzungumza nasi katika siku ya leo. Nipende kuwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo wale wote ambao mmeendelea kufuatilia media hii, ambao ni watazamaji wa mara kwa mara, lakini na wewe ambaye huenda leo ni siku yako ya kwanza kabisa unakutana na media hii ya The Final Warning TV, onyo la mwisho kwa ulimwengu. Na leo tutakuwa na ujumbe mwingine, ujumbe ambao utazidi kujenga imani zetu, kusogeza maisha yetu karibu na Kristo. Tunaishi katika kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu huu. Kwa hivyo tutaenda kuzidi kuangalia kipindi ambacho tunaishi, lakini tutaenda kuangalia maonyo ya Yesu ambayo alizungumzia sana katika wakati kama huu. Nini ambacho watumishi wa Mungu, nini ambacho watu wa Mungu wale ambao wanasafiri kuelekea Kanaani ya mbinguni, kitu gani ambacho Kristo aliwaelekeza kukifanya kwa wakati kama huu. Kwa hivyo nipende kuwasihi wale ambao tunatazama media hii, wale ambao tunasikiliza ujumbe huu kutoka katika mahali popote ulipo nchini Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwenguni kote kwa ujumla. Andaa kifaa chako cha kuandikia, andaa mahali ambako utaweza kunakili vizuri kile ambacho utaenda kukisikiliza. Na kile ambacho Bwana ataenda kuzungumza nasi ni kitu cha pekee sana. Tutazidi kuchimba kwa kina kuona ni hila gani ambazo shetani anazitumia katika siku hizi za mwisho. Ujumbe wa Mungu unasema kwenye kitabu cha Mathayo 24 kwamba shetani atajaribu hata kuwapoteza yamkini walio wateule. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia moja ya mbinu ambayo shetani ataitumia katika siku hizi za mwisho kuhakikisha kutafuta namna ya kutupoteza mimi na wewe, lakini hakuna mtoto wa Mungu ambaye atapotea. Basi kabla hatujaanza somo letu, nipende kuwakaribisha wote tupige magoti mahali ulipo, nafasi inaporuhusu, tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa wakati huu. Asante kwa nafasi ya pekee ambayo umetujalia watoto wako. Asante kwa fursa hii ambayo umeweza kutupatia ya sisi kuweza kujifunza neno lako. Tupo tayari kuisikia sauti yako, ukanene nasi. Tunafurahi kwa fursa nyingi ambazo umeendelea kuzitoa kwetu, na leo utaenda kuzungumza nasi kwa namna ya pekee sana. Asante kwa sababu wewe ni mwema, utambariki msikilizaji na mtazamaji ambaye ameendelea kusikiliza media hii, ambaye ameendelea kutazama. Na sisi leo tunatamani tukasikie neno lako, tunatamani tukasikie sauti ya Roho yako Mtakatifu ikinena ndani kabisa ya mioyo yetu. Tunaamini utakuwa nasi tangu mwanzo hata mwisho wa kipindi hiki. Kazungumze wewe ili Bwana sifa na utukufu vikawe kwako. Kupitia jina lako Yesu tunaomba tukishukuru, amen. Kitabu ni cha Mathayo sura ya 24. Tufike hapo mtazamaji na msikilizaji. Kitabu ni cha Mathayo sura ya 24. Mathayo sura ya 24. Tutaenda kuona vizuri ni kitu gani Kristo alikizungumza katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 24. Wengi wanajua ni sura ya kitabu ambacho kinaelezea dalili za nyakati, dalili za nyakati, dalili ambazo zitaonyesha kukaribia kwa kuja kwa Kristo katika ulimwengu huu, kukaribia kwa mwisho wa ulimwengu. Na tunajua mwisho ukaribu, wapendwa, mwisho ukaribu. Mathayo sura ya 24, tuende katika mstari ule wa 11. 11. Kabla kutujaenda 11, hebu rudi katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 2. Anasema, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akiwa ameketi katika mlima wa Mizeituni akiwaambia wanafunzi wake kwamba huu mlima utaenda Hili hekalu litaenda kubomolewa, halitasaliwa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Wanafunzi walitamani kujua mambo hayo yatakuwa lini na ni nini dalili ya kuja kwako moja na ya mwisho wa dunia, na ya mwisho wa dunia. Fungu la 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Angalieni mtu asiwadanganye. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi, nao watadanganya wengi. Yesu alisema angalieni mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina la Kristo wakisema mimi ni Kristo, mimi ni mtume wa Kristo, mimi ni nabii wa Kristo, mimi ni mchungaji wa Kristo. Anasema watawadanganya wengi. Fungu la 11, sikia. Fungu la 11, baada ya kutaja dalili, fungu la 6 akielezea habari ya vita, matetesi ya vita, akielezea habari ya magonjwa, magonjwa mabaya ya kuambukiza, akielezea habari ya dhiki, kushuka kwa upendo wa watu kwa wengine, akielezea habari ya usaliti utakaotokea na chuki. Fungu la 11 anasema na manabii wengi wa uongo watatokea, watatokea. Manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Moja ya dalili ambazo Kristo alizionyesha zitakazoonyesha kukaribia kwa kuja kwa Kristo katika ulimwengu huu ni manabii wengi wa uongo watatokea, na anasema watawadanganya wengi, watawadanganya wengi. Sikia fungu la 12 anasema na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa, utapoa. Kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Kwa hivyo tunaambiwa manabii wengi wa uongo watatokea, mitume na manabii wa uongo, watumishi wa mashetani. Lakini tutaenda kuona wafalme wa nchi, wafalme wa nchi mbele ya Mungu Baali. Kwa kiasi fulani tutagusia, huenda si kwa kina sana, lakini tutaenda kuona Israeli mbele ya bahari, mlimani Karmeli, pambano la mwisho la ulimwengu, ibada vita kati ya ibada ya kweli na ibada ya uongo, mlimani Karmeli. Leo tutaenda kuona Mungu anazungumza nini kuhusiana na manabii wa uongo ambao leo ulimwengu unashuhudia wengi wakitokea wakijiita mimi ni nabii, wengi wakitokea wakijiita mimi ni mtume, wengi wakitokea na kujiita mimi ni mchungaji, mimi ni askofu. Leo tutaenda kuangalia ukweli wa shuhuda mwaminifu, Biblia na neno la Mungu. Mungu anatambuaje uwepo wa manabii katika siku za mwisho? Mungu anatambuaje uwepo wa manabii wa kweli, lakini uwepo wa manabii wa uongo? Leo tutaenda kuona, mpenzi mtazamaji, kitabu ni cha Yoeli. Twende msikilizaji hapo. Kitabu ni cha Yoeli sura ya pili. Yoeli sura ya pili. Yoeli sura ya pili. Leo tutaenda kuona vizuri mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Kitabu ni cha Yoeli sura ya pili mstari wa 17. Sikia. 17 mstari anasema, hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu, kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachilie watu wako e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwa nini waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Makuhani wanaohudumu katika nyumba ya Bwana wanapaswa kumwinua Kristo ili mataifa wasipate nafasi ya kudhihaki kusema yuko wapi Mungu wao? Yuko wapi Mungu wao? Shuka katika mstari ule, mstari wa 28, mstari wa 28 nasema hata itakuwa baada ya hayo, hata itakuwa baada ya hayo, Yoeli 2:28, ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya watu wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Kwa hiyo Mungu anasema katika siku hizo, tutaenda kuona ni siku gani hizo anazungumzia.
Atamimina Roho wake juu ya watu wake, na watoto, vijana, wazee, kutakuwepo na manabii. Mungu anatambua, Biblia anatambua kwamba kutakuwepo na manabii katika siku za mwisho. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, twende msikilizaji, kitabu ni cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili na mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 17 anasema, itakuwa siku za mwisho. Sikia, siku gani? Siku za mwisho. Asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri. Anasema na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa hiyo Mungu anatoa unabii, anatupatia kile ambacho kitafanyika katika siku za mwisho. Anasema atamimina roho wake, na vijana watatabiri, wazee wataona maono. Kwa hiyo Mungu anashuhudia, ushuhuda mwaminifu, anashuhudia kwamba katika siku za mwisho watakuwepo manabii. Lakini Kristo alishatuonya, alisema manabii wengi wa uongo watatokea, nao watadanganya wengi, watadanganya wengi, watadanganya wengi. Na leo utaenda kuona maelfu ya watu wamedanganyika, maelfu ya kwa mamilioni ya watu ulimwenguni wamedanganyika na uongo wa manabii hao wa uongo. Na leo tutaenda kuangalia manabii wa uongo kama Mungu alivyotoa amri katika kitabu cha Isaya 58 fungu la kwanza, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta moja, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yake. Kwa hiyo tutaenda kuona manabii wa uongo ulimwenguni leo, kumejaa manabii wa uongo, manabii wa uongo. Lakini ndani ya Israeli manabii wa uongo, manabii wa Baali. Leo tutaenda kuona vizuri manabii wa Baali ndani ya nyumba ya Israeli, manabii wa Baali ndani ya wafalme wa nchi. Tumaini linatoka wapi? Kitabu ni cha Amos. Kitabu ni cha Amos. Biblia inazidi kutushuhudia uwepo wa manabii. Amosi sura ya 3. Tufike hapo msikilizaji na mtazamaji. Amosi sura ya 3, sura ya 3 na mstari wa 6. Anasema, je, tarumbeta itapigwa mjini watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana. 7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bali bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo Mungu anaonyesha ushirikiano wake atakaokuwa nao na manabii akiwafunulia siri yake. Kumbuka Yesu alishazungumza katika kitabu cha Luka sura ya 12. Yesu alizungumza katika kitabu cha Luka sura ya 12, ndipo tutaona kwa nini Amos anaandika na Yesu anakuja kurejelezea katika kitabu cha Luka akiturudisha nyuma kile alichokieleza katika Agano la Kale. Luka 12 mstari wa kwanza anasema, wakati huo makutano alipokutanika elfu elfu hata wakakanyagana, alianza kuwaambia wanafunzi wake. Anaanza kuwaambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Fungu la pili, lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa. Hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Amos anatuambia Bwana Mungu hatafanya neno lolote pasipo kuwafunulia siri yake watumishi wake manabii. Yesu anaonyesha kwamba hakuna neno lililositirika ambalo watu hawataambiwa habari zake. Kwa sababu gani? Watakuwepo manabii. Watakuwepo manabii ambao Mungu atakuwa radhi kuwafunulia siri yake. Lakini manabii hao wanapaswa kuwa na vigezo gani? Kuwa na vigezo gani? Ulimwengu wa leo una manabii wengi.
Nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki, wako wengi wanaojulikana ni maarufu, wanaojiita manabii, wanaojiita mitume, wanaojiita wachungaji, maaskofu. Wako wengi mno wanaofahamika kwa lugha zao wakiwaita watu maarufu. Watu maarufu. Waefeso 4, kitabu ni cha Waefeso. Twende msikilizaji hapo, kitabu ni cha Waefeso. Kitabu ni cha Waefeso sura ya 4, tutaenda kuanza mstari ule wa 17. Anasema, basi nanena neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende katika kama mataifa wanendanavyo, katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza namna ya uchafu kwa kutamani. Kwa hiyo Paulo anawasihi watu wa Efeso kuto kufuatana, kuto kuenenda kama watu wa mataifa. Mungu akitujalia huenda tukarudi kusoma tena hili tutakapoenda mwisho kabisa. Bwana atujalie. Bwana atujalie. Tutaenda kuona vizuri kabisa manabii wanaojulikana na Biblia ni manabii gani, sifa yao, vigezo vya kutambua. Ulimwengu wa leo na manabii wengi wanaojiita. Ulimwengu wa leo wako wengi ambao ni wanajiita mitume. Lakini je, mitume hawa ni wa kweli ama ni wa uongo? Na je, mitume hawa wa uongo ni watendakazi wa Mungu ama wa shetani? Na mitume hao wa uongo wanawaongoza watu kwenda mbinguni ama kwenda kuzimu? Endelea kusikiliza mpenzi mtazamaji, huko kote tutapita. Mambo ya Nyakati. Kitabu ni cha Mambo ya Nyakati. Kitabu ni cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Tufike hapo mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari ule wa 20. Anasema, wakawaambia asubuhi na mapema, wakaenda nje, wakaenda nje. Anasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akisema, nisikieni enyi Yuda, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Mungu, Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hiyo Mungu aliwaambia watu wawaamini manabii wake, kwa sababu kupitia kuwaamini manabii watafanikiwa. Watafanikiwa. Kwa sababu Mungu amekuwa akiwatumia manabii. Amekuwa akiwatumia manabii katika kuzungumza na watu wake. Amekuwa akiwatumia mitume. Mwanzoni akiwatumia wazee, akina Ibrahim, akina Nuhu. Amekuja akiwatumia manabii. Amekuja katika kipindi cha mwisho akiwatumia mitume. Na Mungu alikuwa akiwaambia watu wawaamini manabii, wawaamini manabii. Ndio maana Yesu anapoelezea wakati wa kurudi kwake, manabii wa uongo wengi watatokea, na anasema watawadanganya wengi. Lakini kwa sababu ameweka wazi, hakuna jambo lililositirika ambalo watu hawataambiwa habari zake. Hakuna jambo lililofichwa ambalo halitafunuliwa. Itabaki uamuzi wa mtu tu kuchagua atembee katika njia ya kuamini manabii wa uongo, atembee katika njia ya kuamini mitume wa uongo, atembee katika njia ya kuamini wachungaji wa uongo, ama muamini Mungu, Mungu wake, Mungu wa kweli.
Kitabu ni cha Isaya. Kitabu ni cha Isaya. Isaya sura ya 8. Tufike hapo msikilizaji. Isaya sura ya 8. Tunaendelea kuangalia manabii katika siku hizi, manabii na mitume wa uongo, watumishi wa mashetani. Isaya 8 na mstari wa 20 anasema, Isaya 8:20 anasema, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Bila shaka kwa hao ni kwa sababu hakuna nuru ndani yao. Biblia ya Kiingereza inasema it is because there is no light in them. Na waende kwa sheria na ushuhuda. Watumishi wa Mungu katika dhama zote, kipimo ambacho kimewekwa ni kuenda katika sheria na ushuhuda. Katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 12, akielezea watumishi wa Mungu katika siku za mwisho, anasema hapa ndipo penye subira ya hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kuwa na imani ya Yesu. Anapozungumzia na waende kwa sheria na ushuhuda, ni ushuhuda gani huo ambao Mungu anauzungumzia? Nenda fungu la 16. Kitabu hicho hicho Isaya 8:16 anasema ufunge huo ushuhuda, ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Kwa hiyo anapozungumzia ushuhuda ambao watumishi wa Mungu wanapaswa kwenda nao, kupatana nao, ni sheria, sheria za Mungu. Sheria za Mungu. Kila mchungaji, kila nabii, kila mtume anayejiita mtume au nabii asiyekubali kutii sheria za Mungu ni mtume wa uongo, mtume wa uongo, nabii wa uongo, mchungaji wa uongo, kwa sababu anapingana na Biblia ilivyowekwa wazi. Na waende kwa sheria na ushuhuda, waende kwa sheria na ushuhuda. Katika kipindi cha Israeli ya kale, Israeli ya kale, na tumeambiwa historia inajirudia. Kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza, kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10, tunaambiwa yaliyokuwako ndiyo atakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo atakayotendeka, wala hakuna jambo lililo jipya chini ya jua. Je, kuna jambo ambalo watu wanasema ni jipya? Tazama, limesha kuwapo kabla ya babu zetu. Yaliyokuwako ndiyo atakayokuwapo. Israeli ya zamani ilisumbuliwa na manabii wa uongo. Tunaenda kuona kabisa, tutaenda kuangalia jinsi gani manabii wa uongo Eliya mtumishi wa Mungu alipoenda kuwaweka wazi. Lakini tutaendelea kuona mbele kwa nini watu wengi walifurahishwa na kuwasikiliza manabii wa uongo. Kwa nini? Kwa nini watu walikuwa tayari kusikiliza manabii wa uongo? Kwa nini? Timotheo wa pili. Twende msikilizaji. Waraka wa pili wa Timotheo. Kwa nini watu wengi hata katika ulimwengu wetu leo, mtu akijitambulisha ni mtume, sijui ni mtume wa upako, watu mamilioni kwa maelfu wanamiminika, lakini mtume huyu, nabii huyu haendi kwa sheria na ushuhuda, anazidharau amri za Mungu hadharani, anaongea maneno ambayo ni ya kumdhalilisha na kumtukana Mungu, lakini wengi wameendelea kujisukuma, kujiswaga, kwenda kukutanika chini ya kutaniko ambalo linasukumwa na kuendesha na mtume, nabii, mchungaji wa uongo. Kwa nini wengi wako tayari kirahisi hivyo? Kwa nini wengi wanakuwa tayari kirahisi hivyo? Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4 mstari wa 3. Sikia, anasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, Ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Mtume Paulo anatuambia utakuja wakati, the time will come, utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Mafundisho yenye uzima. Utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Anasema kwa sababu gani? Anasema hivi, twende pamoja. Anasema ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, watajipatia manabii makundi makundi, watajipatia mitume makundi makundi, kwa sababu wana masikio ya utafiti. Ngoja nione kama kweli chumvi hii ya upako itaweza kurejesha jeraha langu. Masikio ya utafiti, walimu makundi makundi, walimu makundi makundi. Sikia fungu la 4, anasema nao watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Wakati huo umeshafika sasa, wakati ambapo ulimwengu wa watu wengi hawataki kusikia mafundisho yaliyo ya kweli, hawataki kusikia mafundisho yanayowaita watu kujikana nafsi, mafundisho yanayowaita watu kujitoa kikamilifu kuishi ukweli. Watageuzia masikio yao kusikiliza mafundisho ya uongo. The time will come and the time is right here. Muda huo uko sasa. Maelfu ya watu wanamiminika kwa mitume kwa ajili ya kutafuta utafiti chini ya mtume wa uongo. Na utaenda kuona ushahidi tofauti tofauti tu napozungumzia manabii na mitume wa uongo, watumishi wa mashetani. Na kama ilivyokuwa kwa Israeli, manabii hawa na mitume wa uongo walikuwa mstari wa mbele kuwapotosha. Walikuwa mstari wa mbele kuwapotosha wafalme. Lakini tutaenda kuona kitu cha ajabu, watumishi hao wa uongo wanafundishwa na nani? Tutaenda kuona, mpenzi mtazamaji, wanafundishwa na nani? Timotheo wa kwanza. Rudi hapo. Neno la Bwana lituonya nini? Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza, katika wakati huu ambapo masikio ya watu wengi yamewekwa kusikiliza uongo, masikio ya watu wengi yamejitegesha kusikiliza mafundisho yanayodanganya ambayo si mafundisho ya uzima. Si mafundisho ya uzima. Timotheo wa kwanza 4:1 anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Sikia, wakati gani huo? Ni wakati wa mwisho huu, ni wakati huu wa mwisho ambapo Mtume Paulo anatuambia wengine watajitenga na imani, wengine wataiacha imani, wengine wataachana na msingi ya imani yao ili wafanye kitu gani? Anasema wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sikia, hakuna mtu amemuona shetani anahubiri mahali popote. Hakuna mtu amemuona shetani yuko mahali amesimama mimbarani anahubiri, lakini anatendaje kazi? Usiogope, tutazidi kupita kote huko. Kwa nini mitume, manabii wa uongo, watumishi wa mashetani katika ulimwengu huu ambao watu hawataki kusikia ukweli? They don't want to hear truth, Bible truth. Hawataki kusikia ukweli, lakini masikio yanageuzwa kusikiliza uongo. Lakini tunaelekea Karmeli, tunaelekea Karmeli, pambano la mwisho kati ya ukweli na uongo, na hakuna mtu atakimbia hapo, hakuna mtu atakimbia hapo. Kila mwanadamu atajaribiwa. Usisahau sentensi hiyo kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji wa media hii ya The Final Warning TV. Nimekuwa nikielekeza kwamba kila mwanadamu, tumeambiwa kila mwanadamu atajaribiwa. Kila mwanadamu. As long as you are a human being, you will be tested. Isaya sura 30.
Isaya sura ya 30. Twende hapo mtazamaji na msikilizaji, kitabu ni cha Isaya. Kitabu ni cha Isaya. Kitabu ni cha Isaya sura ya 30. Tufike kitabu cha Isaya sura ya 30. Manabii Israeli, nini kinaendelea? Fungu la 8 anasema, haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele. Mungu alimtuma Isaya, anamwambia enenda, enenda, enenda Isaya. Anasema Isaya, enenda, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira atakayokuja, kwa ushuhuda hata milele. Enenda ukaandike kichwa hiki cha somo: manabii wa uongo, mitume wa uongo, watumishi wa mashetani. Nenda ukalichore neno hili ili liwe ushuhuda. Asitokee mtu ambaye alisikia akasema sikujua kwamba huyu ni mtume wa mashetani. Sikia fungu la 9, anasema kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, lakini wanahitaji kuwa mitume, wanahitaji kuwa manabii, wanahitaji kuwa wachungaji, wanataka kuendelea kuwa maaskofu, lakini hawataki kusikia sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana. Sikia, haitoshi, fungu la 10 anasema wawaambiao waonaji msione, na manabii msione unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo, tokeni katika njia, tokeni katika njia, mgeukeni, mtoke katika mapito, mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yetu. Watu hawa wanaimba wimbo huu, lakini bado wanataka kujulikana kama mitume na manabii wa kweli. How comes? How comes? Tuingie katika ushuhuda, mpenzi mtazamaji. Kuna tuwezi kuacha mambo ya namna hii yaweze kupita hivi, mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Tuwezi kuacha mambo yaende kwa namna hiyo. Watumishi wa Mungu wajiitao manabii, lakini bado hawahitaji kutii sheria. Wanataka kuitwa manabii, wanataka kuitwa mitume, wanataka kuitwa maaskofu, wanataka kuitwa wachungaji, lakini hawataki kusikia sheria ya Bwana. Hiki kitabu kinaitwa Wafalme na Manabii, Manabii na Wafalme, Manabii na Wafalme. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema, na kila ambacho nitakivisoma katika vitabu hivi kitathibitishwa ndani ya Biblia. Kitathibitishwa ndani ya Biblia. Sikia, anasema hivi: leo kuna haja ya sauti ya kukemea vikali, kwani dhambi za kusikitisha zimewatenganisha watu na Mungu. Kukosa uaminifu kwa haraka kunakuwa ndiyo mtindo wa kisasa. Leo inahitajika sauti, inahitajika sauti ya kukemea. Sikia, anasema hatumtaki mtu huyu atutawale. Mtindo wa kisasa, sauti inasikika, hatutaki mtu huyu atutawale, kama Wayahudi walivyolia kumlilia Yesu, hatutaki mtu huyu. Ndiyo lugha ya maelfu, mahubiri laini ambayo huhubiriwa mara nyingi hayaachi picha yoyote ya kudumu kwenye fikira. Baragumu haitoi sauti ya hakika, baragumu haitoi sauti ya kueleweka. Watu hawachomwi mioyo na ukweli dhahiri ulio mkali wa neno la Mungu. Watu wanasikiliza kana kwamba ni nyimbo za mapenzi tu zinabembeleza. Sio ukweli unaochoma mioyo, sio ukweli inaowaambia watu. Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi ninyi kwa mioyo yenu yote.
Kuna ukweli huo. Kitabu cha Zakaria. Twende hapo msikilizaji. Zakaria, twende kitabu. Kitabu ni cha Zakaria sura ya kwanza. Zakaria sura ya kwanza. Zakaria sura ya kwanza anasema, katika mwezi wa 8 mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilimjia Zakaria mwana wa Berakia mwana wa Ido nabii kusema, Bwana amewakasirikia sana baba zenu. Bwana amewakasirikia sana baba zenu. Basi uwaambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana. Nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu. Lakini hawakusikia wala kusikiliza, asema Bwana. Mungu alimtuma Zakaria kumwambia, waambie Bwana asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana. We are living in the last days. Tunaishi katika siku za mwisho na hakuna kitu kingine chochote isipokuwa ni kumrudia Bwana. Ni kumrudia Bwana. Isaya 55. Isaya 55 fungu la 6 anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aiache njia yake mbaya na arejee kabisa, Mungu atamsamehe. Mrudieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, lakini anasema msiwe ninyi kama baba zenu, msiwe ninyi kama wazee waliotangulia wakaacha historia mbaya, wakasema hii mimi baba yangu nimemkuta anamwamini huyu huyu nabii, nimemkuta baba yangu akiendelea kusali humu humu, na mimi nimerisi tu. Mungu amewakasirikia baba zenu. Mungu amewakasirikia baba zenu. Mungu amewakasirikia baba zenu. Waraka wa pili wa Petro. Twende msikilizaji. Waraka wa pili wa Petro. Petro wa pili. Petro. Kitabu ni cha Petro. Kitabu ni cha Petro. So twende Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya pili. Petro wa kwanza sura ya pili. Petro wa kwanza sura ni ya kwanza. Sura ya kwanza kitabu cha Petro mstari wa 18 anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Mungu anawaambia achana na ile dhana kwamba baba yangu nilimkuta akiabudu, baba yangu nilimkuta akisali mwelekeo huu huu, na ni mwelekeo ambao haukubariki katika msingi wa maandiko matakatifu. Nini Mungu anasema? Mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, bali kwa kitu gani? Fungu la 19 anasema bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu. Nini Mungu anatuambia hapa? Tunapoendelea kuchunguza manabii wa uongo, tunapoendelea kuchunguza mitume wa uongo, tunapoendelea kuchunguza wakuu wa nchi mbele ya Mungu Baali. Kitabu ni cha Wafalme. Twende hapo msikilizaji, ni kitabu kile cha Wafalme wa kwanza.
Nini Mungu anatamani kuzungumza nasi katika siku ya leo? Kitabu ni cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17, tutaenda kuangalia hapo, na kuna maneno mengi ambayo nitatamani kwa muda utatumia kuyasoma. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17, lakini Wafalme wa Kwanza sura ya 18 ndizo sura ambazo nitazitumia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nitasoma baadhi ya mafungu mengine kwa muda wako utatumia. Katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 18 tunaonyeshwa mtumishi wa Mungu Eliya, tukionyeshwa nabii wa Mungu Eliya aliyetumwa na Mungu kwenda kwa Ahabu. Tukionyeshwa mtumishi wa Mungu Eliya aliyetumwa kwenda kwa Ahabu kutoa ujumbe ambao ulikuwa ni kwa ajili ya onyo kwa mfalme mwasi, ilikuwa ni kwa ajili ya onyo kwa Israeli waliomwasi Mungu na kugeukia kuabudu Baali. Kitabu ni cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na mstari wa kwanza, anasema basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Kwa hiyo Eliya anatumwa kwenda kumwambia Ahabu, Eliya anatumwa kwenda kwa mfalme Ahabu kumwambia kwamba mvua haitanyesha, mvua haitakuja isipokuwa kwa neno lake. Na tutakapoenda kuona tutaonyeshwa ni namna gani na ni kwa muda gani Mungu alielekeza onyo hili kwa mfalme huyu, ni kwa namna gani Mungu alielekeza onyo hili kwa Israeli yenye kuasi, na ni kwa nini sababu kubwa iliyokuwa ilisababisha hali hii ikatokea. Katika wakati huo utasoma katika sura hiyo ya 17, utaona mfalme Ahabu badala ya kupokea onyo lile, nini kiliendelea? Nini kiliendelea? Kwa sababu ya kujiachanisha na Mungu wa kweli na kugeukia Baali. Tumekuwa tukijifunza kuonyesha ibada ya Baali ilikuwa ni ibada gani? Ilikuwa ni ibada ya kuabudu asili. Ilikuwa ni nature worship, ibada iliyoitukuza asili na kuifanya asili kuwa Mungu, kuifanya asili ina nguvu kuliko Mungu mwenyewe. Kwa hiyo watu wa Israeli walivunja madhabahu ile ambayo Mungu aliwaelekeza akiweka agano na Israeli tangu jangwani. Walivunja ile hema au madhabahu ya kukutania na wakasimamisha madhabahu za kuabudu mabaali. Walisimamisha madhabahu za kuabudu mabaali. Alikuwa ni kitu gani haya mabaali? Twende pamoja katika kitabu hiki ni cha Wafalme na Manabii. Manabii na Wafalme ni sura ya 11 ya kitabu cha Manabii na Wafalme, katika ukurasa wa 125 kwa wewe ambaye unatumia nakala za aina hii, lakini sura ya 11 ya kitabu cha Prophets and Kings anasema, hatimaye sauti zao zilikuwa zimekauka kwa sababu ya kupiga kelele, mavazi yao yamechafuliwa kwa damu kutokana na majeraha ya kujisababishia. Makuhani wanakata tamaa kwa miemko usiyopungua. Sasa wanachanganya kusihi kwao na laana za kutisha za Mungu jua. Nilitamani tuende hapo tuone Mungu Baali aliyekuwa kipindi kile, aliyejulikana kama Mungu Baali, alikuwa ndiye Mungu jua. Alikuwa ndiye Mungu jua ambaye Israeli baada ya kujiachanisha na Mungu wa mbinguni waligeuka kuliabudu jua. Na tutaenda kuona Israeli ya leo namna gani, kama ambavyo tumesoma historia inajirudia. Historia inajirudia. Tutaona ni kwa namna gani leo Israeli ya leo imejiachanisha na Mungu na kugeukia Mungu yule yule Baali. Kitabu ni cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 anasema, ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Kumbuka Eliya alipotoa onyo kwamba hakutakuwepo na mvua, hakutakuwepo na mvua. Kwa Kwa sababu ya Israeli kujiachanisha na Mungu wa mbinguni na mvua, akiwa anazungumzia mvua ya kunemesha mazao ya kulima. Lakini kwa maana nyingine tunajua mvua ya kiroho, uwepo wa Roho Mtakatifu. Na Israeli ya leo tunajua wakati ambapo inajiachanisha na Mungu wa mbinguni kumwabudu Mungu wa kweli muumbaji, nini kinatokea? Uwepo wa mvua, mvua ya vuli, mvua ya masika, vyote vinakosekana ndani ya Israeli. Israeli ya leo. Kwa hiyo watu hawatakuwa na uzoefu. Hakutakuwa na uzoefu wa mvua ya vuli. Hakutakuwa na uzoefu wa ushindi dhidi ya dhambi. Na mvua ya vuli, uzoefu wa mvua ya vuli usipokuwepo, nini kinatokea? Watu wanajiandaa kuto kupokea mvua ya masika. Kwa miaka mitatu, kwa miaka mitatu neno la nabii liliendelea kusimama. Sura ya 17 inatuonyesha ni namna gani Eliya alivyotembea wakati huo akijificha katika pango kwa maelekezo ya Mungu. Alilishwa hata wakati ulipotimia kuelekezwa kwa mwanamke wa Sarepta. Alilishwa kwa miaka hiyo yote aliyokuwa akiishi kwa mjane yule wa Sarepta. Lakini katika wakati huo Israeli waliendelea kumwinda Eliya. Israeli akiwa amemuoa Yezebeli. Yezebeli aliendelea kumtumainisha Ahabu kwamba usiogope, mvua itanyesha, usiogope, Baali atajidhihirisha kwa namna gani alivyo mkuu. Badala ya mfalme huyu Ahabu kutambua kosa lake ni lipi, aliendelea kutumainia maneno ya uongo ya mkewe Yezebeli. Na tutaenda kuona Yezebeli huyu ni nani katika wakati wetu. Anasema fungu la pili, basi Eliya akaenda ili ajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito sana katika Samaria. Ilikuwa nzito sana katika Samaria. Fungu la tatu, Ahabu akamwita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake, na huyu Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana, kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100, akawaficha 50 50 katika pango, akawaficha, akawalisha chakula na kuwapa maji. Ahabu akamwambia Obadia, pita katika nchi kwenye chemchemi zote za maji na vijito vyote, lakini labda tutapata majani na tutawahifadhi hai farasi na nyumbu, tusipate hasara ya hao wanyama wote. Basi wakaigawanya nchi ili wapite katika nchi yote. Ahabu akaenda njia zake moja peke yake na Obadia akaenda njia zake nyingine peke yake. Hii ni kuonyesha ni namna gani matokeo ya kutokuwepo kwa mvua kwa miaka mitatu. Miaka mitatu na miezi 6. Malisho yote yalikauka. Nyasi zilikauka. Mfalme ambaye alikuwa akiheshimiwa aliamua kutoka kwenda kutafuta malisho yeye mwenyewe. Lakini hakuona kosa lake ni lipi. Hakuona kosa lake ni lipi. Kumbuka mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tunaenda kuona wakati gani huu Karmeli, pambano la mwisho la ulimwengu, kuidhihirisha Mungu wa kweli wa mbinguni na Mungu wa uongo, kuudhihirisha manabii wa kweli wa Mungu na manabii na mitume wa uongo katika siku hizi za mwisho. Karmeli, tutaenda kuona namna gani Mungu anafunua mambo haya kwa uwazi kabisa. Ni namna gani Mungu anafunua mambo haya kwa uwazi kabisa kuonyesha watumishi wa Mungu wa kweli, kama ambavyo tumesoma tangu mwanzo. Katika siku za mwisho Mungu atawatumia manabii, katika siku za mwisho Mungu atawatumia mitume. Lakini Yesu ametuonya kwamba manabii wengi wa uongo watatokea, nao watadanganya wengi. Manabii wengi wa uongo watatokea, watawadanganya wengi. Kwa hiyo ni lazima tujue manabii wa ukweli ni wapi, manabii wa uongo ni wapi. Twende katika kitabu hiko cha Wafalme. Ahabu anapoenda kutafuta malisho kwa ajili ya mifugo yake pamoja na mtumishi wake Obadia ambaye alikuwa akimcha Mungu wa mbinguni, wakigawanya pande mbili, Ahabu akielekea upande wake na Obadia upande wake kwenda kutafuta malisho.
Kwenda kutafuta malisho. Nitajitahidi kwenda kwa spidi kidogo kulingana na muda wetu na vitu ambavyo ninatamani tuviangalie katika siku hii ya leo. Ahabu alipoachana na Obadia kwenda mahali pake, kumbuka Eliya ametumwa kwenda kujionyesha kwa Ahabu. Na hiyo ni baada ya kutafutwa kwa miaka 3. Ahabu akiwa amekula kiapo na wafalme walioizunguka Israeli kwamba ni nani aliyemficha Eliya, lakini jitihada zake zilikuwa ni bure. Ilikuwa ni bure. Na ndiyo maana katika kitabu cha Sefania, mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Sefania anawasihi watu wa Mungu katika siku za mwisho na katika dhama zote, anasema mtafuteni Mungu enyi wanyenyekevu wa dunia, ninyi mpendao haki, huenda mkafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Eliya alifichwa, hakujificha. Ndio maana Ahabu alitafuta njia zote alizotumia na hasira yote aliyotumia, lakini hakuweza kumuona mpaka Mungu aliporuhusu nenda kajionyeshe. Lakini swali linajiuliza, swali la kujiuliza, kwa nini Eliya hakuogopa? Eliya aliambiwa nenda kajionyeshe. Kwa muda wote alitafuta Eliya anaishi wapi. Madhara ya kile alichokizungumza anakiona, lakini wanajiuliza Eliya anaishi wapi? Hakuweza kumuona. Lakini kwa nini hakuogopa? Kwa nini Eliya hakuogopa? Kitabu ni cha Manabii na Wafalme. Kitabu ni cha Manabii na Wafalme, sura ya 11. Anasema hivi, ukurasa wa 122. Bwana anachukia kutokujali na kukosa uaminifu wakati hali ya hatari. Katika kazi yake, ulimwengu wote unatazama kwa hamu isiyoelezeka matukio ya mwisho ya pambano kuu kati ya wema na uovu. Watu wa Mungu wanakaribia mipaka ya ulimwengu wa milele. Ni nini kinachoweza kuwa cha muhimu zaidi kwao kuliko kuwa waaminifu mbele za Mungu wa mbinguni? Ulimwengu wote unatazama leo matukio ambayo yanaelekea mwisho. Hata wale ambao huenda sio wasomaji wa Biblia, lakini walisikia neno fulani kwamba kutakuwa na mwisho wa dunia, walisikia kwa mtu fulani, na wanapotazama matukio ya ulimwengu huu wanasema kwa hakika tunaelekea mwisho. Anasema nini kitakuwa muhimu kwao isipokuwa kuwa waaminifu kwa Mungu wa mbinguni? Katika zama zote Mungu amekuwa na mashujaa wa kimaadili, na anao sasa wale ambao kama Yusufu na Eliya na Danieli hawaoni haya kukubali kuwa watu wake wa pekee. Mungu tunaambiwa anao watu even now ambao hawaoni haya kuwa watu wake wa pekee katika wakati huu. Eliya akiwa amesimama peke yake, tutaenda kuangalia Danieli akiwa amesimama mbele ya mawaziri mafisadi, mawaziri wasingiziaji, mbele ya mawaziri wadhalimu, amesimama peke yake kumwabudu Mungu wa mbinguni, mbali na sheria za kikatili ambazo zilitungwa kuzuia ibada ya kweli. Mungu anahitaji watu wa namna hiyo, na tunaambiwa anao watu sasa. Anao watu sasa. Sikia. Anasema hivi, baraka yake maalum huambatana na kazi za watu wa vitendo, watu ambao hawatachepushwa kutoka katika mwelekeo mnyoofu wa wajibu, bali ambao kwa nguvu ya kiungu watahoji mtu awaye yote aliye upande wa Bwana. Ni nani amesimama upande wa Bwana? Review and Herald tunaambiwa I want to stand in the side of the Lord. Natamani kusimama upande wa Bwana. Yoshua alipoenda kukutana katika kitabu cha Yoshua sura ya kitabu ni cha Yoshua sura 5 mafungu matano ya mwisho, alipoenda kukutana na mtu yule aliyeshikilia upanga, alimwendea kwa ujasiri akamuuliza, je, wewe ni miongoni mwa adui zetu ama uko upande wetu? Lakini aligundua ya kwamba ni jemedari, ni Kristo Mikaeli aliyekuja kupigana kuwapigania, aliyemwambia Musa katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13 mpaka 15, aliyemwambia Musa, simameni, nyamazeni kimya, Bwana watawapigania na ninyi mtanyamaza kimya.
Yoshua alisimama upande wa Bwana. Na Mungu anatuambia leo wanao watu. Anasema hivi, watu ambao hawatasimama katika swali hilo tu, bali watakaowataka wale ambao wataamua kujitambulisha na watu wa Mungu kupiga hatua mbele na kudhihirisha bila shaka utiifu wao kwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Hawatasimama peke yao. Watu ambao watawatia moyo na wengine kuusimamia ukweli. Mungu anao watu leo. Sikia. Anasema hivi. Sikia. Anasema hivi, watu kama hao hufanya mapenzi na mipango yao kuwa chini ya sheria ya Mungu kwa sababu ya upendo kwake. Kwa sababu ya upendo kwake hawahesabu maisha yao kuwa ya thamani kubwa kwao wenyewe. Kazi yao ni kupata nuru kutoka katika neno na kuiruhusu iangaze kwa ulimwengu kwa miale dhahiri thabiti. Uaminifu kwa Mungu ndio kauli mbiu yao. Faithfulness to God is their motto. Uaminifu kwa Mungu ndio kauli mbiu yao. Mungu anao watu katika kipindi hiki cha mwisho. Eliya akiwa ameenda kujionyesha kwa mfalme Ahabu. Akiwa ameenda kujionyesha kwa mfalme Ahabu. Nini kinaenda kutokea? Nini kinaenda kutokea? Twende katika mstari wa 17. Tamani twende spidi kidogo. Mstari wa 17 sura ya 18 Wafalme wa Kwanza. Anasema ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Ahabu anamwambia Eliya, wewe ndiye uliyeongea mvua haijanyesha mpaka leo, watu wamekufa. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili mbele, utaonyeshwa namna gani wakati fulani watu walikula mpaka watoto wao. Je, ni wewe? Kipindi hicho kilikuwa ni cha Elisha. Lakini tunaonyeshwa katika kipindi hiki cha Eliya, tunaambiwa wamama walilazimishwa kuona watoto wao wakifa mbele yao pasipokuwa na nguvu ya kuwasaidia. Ahabu anamwambia, ndio wewe unayetaabisha watu, unaacha wanakufa na njaa. Wewe ndio nabii, huo ni upendo kweli? Na ni dhiaka ni zile zile kama siku za mwisho, wakati watu wanapoelezea ujumbe wa kweli wanaona ni watu wasio na upendo, kana kwamba upendo unakumbatia makosa. Je, ni wewe mtaabishaji wa Israeli? 18. Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba zako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Eliya alisimama kwa ujasiri kumwambia, it is you Ahab. Ni wewe Ahabu. Hakuogopa kusema it is you, apostate pastor. Na unajua Eliya angekuwepo katika kipindi hichi, tutaenda kusoma tu baadhi ya maeneo machache, angeitwa pia ni mwasi. Tusome tu kidogo kitabu hiki ni cha Pambano Kuu, kurasa wa 381, The Great Controversy, The Great Controversy page 400. Tufike hapo 381, ni kitabu cha Pambano Kuu, The Great Controversy page 458 459. Sikia, ni ukurasa wa 381 aya kutoka 380, na hii ni sura ya 26. Anasema ni sera ile ile ambayo hutumiwa katika vizazi vyote. Ni sera moja tu katika vizazi vyote inatumika. Ni sera gani hiyo? Eliya alitangazwa kuwa mtaabishaji wa Israeli. Yeremia alitangazwa kuwa msaliti.
Paulo alitangazwa kuwa mchafua hekalu. Tangia wakati huo hadi leo, wale ambao wamekuwa waaminifu katika ukweli wamekuwa wakishutumiwa kama wachochezi, waasi au wafarakanishaji. Naona Eliya ndiye ambaye Ahabu anamvamia kumwambia, wewe ndiye mtaabishaji wa Israeli, kama sio maneno yako huenda mvua ingeendelea kunyesha. Lakini nini kilizuia mvua? Katika sura ya 10 ya kitabu hiko cha Wafalme na Manabii, Mungu aliwafundisha Israeli ya kwamba ni mimi ndiye ninayeleta mvua. Kumbukeni nilivyozungumza na mtumishi wangu Yeremia, Yeremia 14:22, ya kwamba Mungu ndiye anayeleta mvua. Alizungumza na Musa katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ya kwamba kama mkisikiliza sheria yangu, kama mkisikiliza amri zangu, ndipo mvua itakuja na kunyeshea mazao yenu. Na ndivyo anavyozungumza na Israeli ya kiroho ya leo, akizungumza na kanisa lililowekwa kuwaongoza watu katika misingi ya ukweli, lakini kwa sababu ya kugeuka na kumwacha Mungu wa mbinguni, kugeukia Baali, mungu jua, ibada ya sanamu, sanamu ya falsafa katika ulimwengu wetu leo, sanamu ya falsafa. Wakati Mungu wa kweli anapowekwa kando na kugeukia sanamu, sanamu ya nadharia na mafundisho mengine ya uongo, sanamu ya falsafa, nini kinazuiwa? Mvua ya vuli la masika isinyeshe katika kanisa ambalo liliwekwa kuwa kama mti, lakini kwa sababu limechagua kuwa mti wa mtini uliopambwa na majani bila matunda, hakuna mvua, kwa sababu hakuna roho ya Mungu. Mahali popote roho wa Mungu anapokosekana, there will be no true revival. Hakuna uamsho wa kweli. Israeli walimwacha Mungu. Sikia aya 19. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 wana walao chakula mezani pa Yezebeli. Kwa hiyo Eliya anafunua kuna manabii 450, manabii wa Baali, manabii 400, manabii wa Ashera wanakula chakula chao mezani pa Yezebeli. Sisahau Isaya sura ya 4. Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, na siku hiyo wanawake 7 watamwendea mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu wenyewe, wakisema tutavaa nguo zetu wenyewe, lakini utuondolee aibu yetu, tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Ndiyo Mungu anapokuja kufanya hukumu. Nahumu sura ya 3 mstari wa 5 anasema, nitafunua marinda yako na kuyaweka wazi, kukuweka uchi, ili watu waione aibu yako. Kwa sababu nguo ambazo zilivaliwa kipindi kile sio nguo ambazo zinaficha majani ya mti. Hawakukubali kukubali haki ya Kristo ambayo ingewavika na kuwavisha, kuondoa uchafu wao, kubadilishana mavazi kama ilivyokuwa kwa Zakaria. Hawakukubaliana na hicho, walisema tutakula chakula chetu wenyewe. Chakula cha nani? Cha Yezebeli. Na tutavaa nguo zetu wenyewe, matendo yetu wenyewe, tutajitahidi kupambana kuishi matendo yetu wenyewe ya haki ili atuokoe. Lakini tuitwe tu wa Kristo, tuitwe tu wa Sabato, tuitwe tu ili mradi na sisi tupo katika umoja wa Kristo, tuondolee aibu yetu. Lakini saa inakuja, saa inakuja. Nahumu 3 mstari wa 5 anasema, nitafunua marinda yako, I will open your skirt, watu waione aibu yako. Kwa sababu gani? Turudi Isaya. Isaya sura 30. Isaya sura 30 mstari wa kwanza. Turudi hapo Isaya 30 na mstari wa kwanza anasema, Ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi, waendao kuteremkia Misri, waendao kuteremkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu ya Farao na kutumainia kivuli cha Misri. Anasema watajifunika kifuniko lakini si cha Bwana, si haki ya Kristo, sio Kristo na haki yake, ni kifuniko cha Misri. Watakao mashauri lakini sio kwa mashauri kutoka kwa Mungu. Leo tunasikia napozungumza ujumbe, hayo ni mashauri tu, hayo ni mashauri tu, hayo ni mashauri tu. Lakini mashauri ni mashauri ya nani? Ni mashauri ya nani? Ni mashauri ya nani? Turudi kwa Eliya. Turudi kwa Eliya. Eliya anamwambia sio mimi hapo, sio mimi nayetabisha Israeli, ni wewe na baba zako, kwa sababu mmemwacha Mungu na kugeukia Mabaali. Sasa nakupa kazi, nikusanyie manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 wanaokula chakula chao mezani pa Yezebeli. Mezani pa Yezebeli. Ni nani huyu Yezebeli? Sikia kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo. Kitabu ni cha Ufunuo. Kabla tujaenda Ufunuo, turudi katika Wafalme wa Pili. Ni nani huyu Yezebeli? Ni nani huyu Yezebeli? Na ndipo tutaenda kuona manabii tunapoenda kufunga Karmeli. Manabii wa kweli, manabii wa uongo. Inategemea nabii huyu anakula wapi. Na mtu anavyokula ndivyo atakavyokuwa. Hauwezi kutoa kitu ambacho huna. Wafalme wa Pili sura ya 9. Wafalme wa Pili sura ya 9. Sura ya 9 tunapoenda kuangalia huyu Yezebeli ni nani huyu Yezebeli? Mstari wa 22, Wafalme wa Pili sura ya 9 na mstari wa 22 anasema, ikawa Yoramu alipomwona Yehu akamwambia, je, ni amani Yehu? Akajibu, amani gani maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi? Yezebeli tunaambiwa anataja kuwa alikuwa ni mzinzi, lakini alikuwa ni mchawi. Usisahau wapi tunaelekea. Manabii wa uongo, mitume wa uongo, watumishi wa mashetani, wafalme wa nchi, miguuni pa Baali. Je, ni amani Yehu? Yehu anamwambia amani gani? Amani gani? Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Yezebeli anatajwa ni mzinzi na mchawi. Twende kitabu cha Naumu. Kitabu ni cha Naumu. Naumu sura ya 3. Naumu sura ya 3. Mstari Naumu sura ya 3 na mstari wa 2 anasema, kelele za mjeledi, kelele za magurudumu yafanyayo kishindo, na farasi wenye kupalapala na magari ya vita yenye kurukaruka, mpanda farasi akipanda na upanga ukimetameta na mkuki ukimemetuka, na wingi wa waliouawa, na chungu kubwa ya mizoga, mizoga haina mwisho, wanajikwaa juu ya mizoga yao, kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri na yule bibi wa mambo ya uchawi, hauzaye mataifa kwa uchawi wake, na jamaa za watu kwa uchawi wake. Kwa sababu ya wingi Wa ukahaba, wa yule kahaba mzuri. Nini nataka uchukue hapo? Huyu kahaba mzuri anaitwa mzinzi, anaitwa mchawi. Nani huyu? Yezebeli. Nini anakifanya? Sikiliza kwa makini. Anasema auzae kwa sababu ya wingi wa ukahaba, yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa uchawi wake. Moja, anaiuza mataifa. Kitu cha pili, na jamaa za watu kwa uchawi wake. Yezebeli ndiye aliliuza taifa la Israeli kwa uzinzi wake, uzinzi wa kujipatanisha na Ahabu. Pamoja na kwamba haikuwa sahihi, ni kwa sababu ya Ahabu kuacha misingi ya Mungu wa kweli wa Israeli, kwenda kufungamana na mwanamke asiyeamini. Na umeona historia yote ya Ahabu aliendeshwa na Yezebeli. Anauza mataifa kwa uchawi wake. Anauza mataifa kwa uchawi wake. Anauza wafalme wa nchi. Kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ya pili. Ni kitabu cha Ufunuo sura ya pili. Kitabu ni cha Ufunuo sura ya pili mstari wa 20. Anasema, tuanze mstari wa 19. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana, na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako mwisho yamezidi ya yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako. Nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Thiatira anapewa onyo ya kwamba pamoja na subira na upendo ulionao, lakini neno nililonalo kwako, wamridhia yule mwanamke yule Yezebeli, hauzae mataifa kwa uchawi wake, yule bibi wa mambo ya uchawi, hauzae makabila za watu kwa uchawi wake. Wamridhia Yezebeli yule mwanamke awafundishe watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Na ibada ya sanamu ndiyo ambayo ilienea katika Israeli baada ya Israeli kujiachanisha na Mungu. Yezebeli. Turudi katika kitabu cha Wafalme. Turudi katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Turudi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Tunapoelekea Karmeli, Ahabu anapewa agizo, nikusanyie manabii wa Baali, nikusanyie manabii wa Ashera, jumla yao 450, wakiwa ni manabii wa Baali na manabii wa Ashera 400, 850 jumla yao. Nikusanyie, nikusanyie, kwa sababu anafunua kwamba chakula chao walikuwa wakila chini ya meza ya Yezebeli. Utasoma katika kitabu cha Yeremia 16:15, Mungu anapozungumzia chakula anazungumzia pia neno la Mungu. Hao watu manabii 850 walikuwa wakifundishwa na Yezebeli. Walikuwa wanafundishwa na Yezebeli. Ili tusipate kigugumizi mbele ya safari. Ni nani huyu Yezebeli? Ni nani huyu Yezebeli? Kitabu cha Ufunuo 17. Ufunuo 17. Anasema, kisha akaja mmoja wa wale malaika saba Wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo wa uasherati wake. Kwa hiyo Ufunuo 17 inatuonyesha sifa zile zile ambazo mwanamke yule Yezebeli aliyeonyeshwa katika kitabu cha Wafalme na mwanamke yule aliyetajwa kwamba bibi wa mambo ya uchawi zinafanana. Uzinzi na uchawi. Uzinzi na uchawi. Lakini ukienda katika fungu la 10, fungu la 5, fungu la 5 inafunua kutuonyesha, fungu la 5, fungu la 6 inafunua kutuonyesha hasa ni utambulisho gani mkubwa mwanamke huyu Yezebeli amekuwa nao. Na nitakuongezea sifa nyingine. Fungu la 6. Fungu la 6 anasema, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Mwanamke huyu alikuwa amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu, ikionyesha ushahidi gani? Ilikuwa ni mamlaka ambayo ilishughulika, ilihusika na kuwaua watakatifu. Nakumbuka anapotajwa mwanamke inamaanisha kanisa. Inamaanisha kanisa. Kwa hiyo ilikuwa ni mamlaka ya kanisa ambalo lilihusika katika kuwaua watakatifu, lilihusika katika kuwaua mashahidi wa Yesu. Napotaja mwanamke ni kanisa, utasoma kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 27. Mwanamke anatajwa kuwakilisha kanisa. Alihusika na kuwaua watakatifu na kiasi kwamba amelewa kwa damu hizo. Lakini mwanamke huyu huyu Yezebeli ndiye ambaye anafundisha manabii, ndiye ambaye anazalisha mitume, ndiye ambaye anafundisha wachungaji. Na Mungu alituma ujumbe kwa kanisa la Thiatira akimwambia malaika, andika, nina neno juu yako ya kwamba wamlizia yule mwanamke mzinzi na mchawi Yezebeli awafundishe watumishi wangu na kuwapoteza. Awafundishe nini? Kuabudu Baali. Sikiliza kitabu cha Pambano Kuu. Tutarudi Karmeli. Kitabu ni cha Pambano Kuu, ukurasa wa 318. Kitabu ni cha Pambano Kuu, ukurasa wa 318. Nini tunaambiwa hapo? 18 319. Anasema mwanamke Babeli wa Ufunuo 17 ni sura ya 21. Anaelezwa kama amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa machukizo na machafu ya uasherati wake, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa kahaba na machukizo ya nchi. Nabii anasema, nilimwona mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Babeli pia anaelezwa kuwa mji ule mkuu unaotawala juu ya ufalme wa dunia, mamlaka ambayo kwa karne nyingi sana ilidumisha utawala wa kidikteta juu ya watawala wa mataifa ya Kikristo ni Rumi. Rangi ya zambarau na nyekundu, dhahabu na kitu cha thamani na lulu vinaonyesha picha ya wazi ya utukufu na zaidi ya fahari ya kifalme iliyojifanyia kwa kiburi na majivuno ya askofu wa jimbo la Roma, na hakuna utawala mwingine wowote unaoweza kuelezwa kwa usahihi hivyo. Hakuna utawala mwingine wowote duniani unaoweza kuelezwa kwa usahihi kwa sifa zote zilizotajwa Ufunuo 17 isipokuwa ni utawala wa Rumi. Na anaeleza kwamba kulewa kwa damu ya watakatifu nini kunamaanisha? Anasema kulewa kwa damu ya watakatifu kama kanisa hilo, kanisa la Rumi, Roman Catholic, ambalo lilitesa wafuasi wa Kristo kwa ukatili wa kutisha. Kwa hiyo tunajua Babeli Mwanamke Yezebeli anawakilisha pia mwanamke kahaba wa Ufunuo 17 ambaye ni kanisa la Roman Katoliki. Sasa zingatia, hapa tunazungumza habari ya mfumo wa kanisa wa Roman Katoliki. Huu ni mfumo ambao umewekwa kwa ajili si ya kuwapeleka watu mbinguni. It is a counterfeit religion. Si imani iliyowekwa kuwasafirisha watu kuelekea mbinguni, isipokuwa ni motoni. Haya tutaendelea kuyaona mbele ya safari kwa uwazi kabisa. Endelea kufuatilia meli ya hii ya The Final Warning TV. Lakini nitaka kukuonyesha kile ambacho Eliya anamshuhudia Ahabu kwamba ni wewe uliyesababisha madhara haya ya kuja na nyumba ya baba zako. Sasa nikusanyie manabii. Manabii wale ambao wanakula chakula chao, mafundisho yao wanayapata kwa Yezebeli. Alafu unikusanyie Karmeli. Turudi kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Turudi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. 18 Wafalme wa Kwanza. Ahabu anakubali hilo pendekezo. Anasema naye basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Ulimwengu wa leo tunashuhudia manabii wengi. Ulimwengu wa leo tunashuhudia manabii wengi wanaojiita ni manabii, wengi wanaojiita mitume, wengi wanaojiita wachungaji, wengi wanaojiita maaskofu, lakini mlimani Karmeli kunaenda kudhihirisha ukweli. Hawa manabii ni manabii wa kweli. Lakini leo tunashuhudia si manabii wa kweli, ni manabii wafanya biashara, wauza mafuta, wauza chumvi, wauza sijui mchanga. Hawa ni manabii, ni manabii wa Ibilisi, watumishi wa Baali. Wafalme wa Kwanza 18. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita kati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo utasoma hapo katika fungu la pili, katika fungu la 22, Eliya anawapa maelekezo. Kama kweli mnaamini Bwana ndiye Mungu, mtumikeni. Kama Baali ndiye Mungu, mtumikeni yeye. Ndipo anawapa maelekezo. Wakitolewa ng'ombe wawili, fungu la 22, fungu la 23, fungu la 24, fungu la 25. Anaambia watoe ng'ombe wawili, mmoja wajichagulie wao na watengeneze madhabahu yao ya Baali. Baada ya kukamilisha kila kitu, kila mmoja anatakiwa kuomba kwa Mungu wake, kwa Mungu wa Baali, kwa Mungu wa mbinguni. Mungu atakayejibu ndiye Mungu wa kweli. Na nitaenda kuona katika fungu la 26 anaenda kufunua Mungu Baali alikuwa ni wa namna gani. Fungu la 26 anasema, wakatwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, he Baali tusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakalukaluka juu ya madhabahu walioifanya, lakini Baali hakusikia. Ibada ya kulukaluka. Je, leo hatushuhudii kama ilivyokuwa kwa Yezebeli alivyokuwa akimshawishi mfalme Ahabu kupotea, kama ilivyokuwa kwa Herodia katika kitabu cha Mathayo 14 alivyomshawishi Herode kupotea. Leo wafalme wa dunia wanashawishiwa na Yezebeli. Tuliona katika sehemu ya 8 ya asili za wito wa mwisho kujikana nafsi, wafalme wa nchi walipotezwa kwa sababu ya kumpatia mwanamke nguvu zao, kumpatia mwanamke mamlaka ya kufanya maamuzi kwa ajili yao. Na leo tunaona wafalme wa rais, mmoja ya wahubiri wanaojulikana sana kama mitume katika nchi ya Tanzania, huyo Anajiita bulldozer. Lakini huyu anaitwa mtume utaenda kumsikia. Mtume anaikataa Sabato. Mtume lakini anaikataa Sabato. Lakini watu bado wanamtukuza wakizani ya kwamba huyu ni mtume wa Mungu, lakini kiuhalisia si mtume wa Mungu. Watu wakimtukuza na kumuinua, maelfu ya watu wanakusanyika na viongozi wa serikali wanakusanyika, wafalme wa dunia, mawaziri, rais wanakusanyika. Lakini ni mtume huyu tumeona mwanzoni kwamba manabii wa kweli na mitume na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawaendi sawasawa na neno hili, ni kwa sababu hakuna nuru ndani yao. Lakini mtume anayekataa amri za Mungu, anakataa sabato ya Mungu kwa wazi.
On Saturday.
Sabato tafsiri yake ni pumziko.
Sabbath, it is the interpretation is rest.
Tafsiri ya Sabato wakati wa sheria ilibidi iende hivyo kwa sababu ilikuwa inawakilisha, ilikuwa ni kimvuli kimvuli cha yajayo.
The meaning of Sabbath, the time of law, is supposed to go like that. It was representing a shadow of the coming.
Agano la Kale ni kimvuli cha agano, Agano Jipya ndiyo picha yenyewe.
The Old Testament is the shadow of the New Testament, and the New Testament is the image.
Agano la Kale alikuja Musa kuwatoa Waisraeli.
The Old Testament, Moses came to release Israelites.
Agano Jipya amekuja Yesu kututoa utumwani.
In New Testament, Jesus came and removed us from slavery.
Yes.
Given us golden rest.
Agano Jipya amekuja Yesu na akatuma Bulldozer Mwamposa, mutarudisha kila kitu mlichoiba.
In New Testament, Jesus comes and give us Bulldozer Mwamposa. They shall restore back everything that they have stolen.
Amen.
Amen. Amen.
Pokea raha ya Sabato.
Receive the rest of Sabbath.
Pokea raha ya Sabato.
Receive the
Yes.
Nini kinakupa raha ya Sabato?
rest of Sabbath, which is giving you a rest of Sabbath.
Sio Jumamosi, sio Jumapili, sio juma ngapi, ni imani.
It's no Saturday, no Sunday, no any day. It is faith.
Ni mtume wa nani? Ni mtume wa nani? Wakorinto wa pili. Kitabu ni cha Wakorinto wa pili. Ana wengine atasema mbona anaomba, mbona anamtaja Yesu, mbona anataja Mungu? Anataja Mungu, lakini ni Mungu gani? Manabii wale 800 waliita Mungu, waliita Yesu kuanzia asubuhi mpaka ilipofika jioni. Hakuna jibu. Mungu gani walikuwa wanamuita? Ni Mungu Baali. Hawa leo manabii wanaoibuka wengi, haijalishi ni maarufu kiasi gani, lakini ikiwa anakataa amri za Mungu hata moja tu, ni nabii wa uongo, ni mtume wa uongo, mtume wa shetani. Wakorinto wa pili 11 mstari wa 14 anasema, wala si ajabu, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Kristo anasema si ajabu, maana watumishi wa shetani nao hujigeuza kuwa watumishi kama malaika wa nuru. Lakini Yesu aliweka wazi, mtawatambua kwa matunda yao. Na utasoma tangu Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna nabii alikuwa anauza mafuta, hakuna nabii alikuwa anauza chumvi, hakuna nabii alikuwa anauza maji. Hawa ni akina nani? Ufunuo 16. Ufunuo 16 fungu la 13. Anasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Ni roho za mashetani, ni watumishi wa mashetani, manabii na mitume wa mashetani.
Waliotumwa kuandaa ulimwengu kwa ajili ya kupokea chapa ya mnyama, kupokea sheria ya Jumapili. Ndio maana mitume hawa wengi mno wanajaza maelfu. Lakini siku gani? Siku gani? Jumapili. Ibada ya Mungu jua. Na wafalme wa nchi huenda marais hata wajui maskini. Lakini kama wanajua na wanafanya, ole wao. Huenda wajui, wanakusanyika. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Israeli. Lakini Karmeli ilipofika, nini kilikotokea? Nini kilitokea? Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 18. Wafalme wa Kwanza 18. Nini kilitokea ilipofika Karmeli? Wakati manabii walipoomba na kurukaruka, oh, shaka na kutembea kuzunguka nyumba. Leo tunashuhudia maombi ya namna hiyo, ya kuzunguka barabara, kutembea, kukurukakala huku na huku. Hii ndiyo maombi yaliyokuwa yakifanywa na Baali. Lakini asubuhi mpaka adhuhuri, mpaka dhabihu ya jioni saa 9, no answer. Kuomba sio kutaja tu maneno ya dini. Narudia tena, kuomba sio kutaja tu maneno ya dini. Waraka wa kwanza ya Yohana sura ya 5 mstari wa 14 na 15 anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, moja atusikia. Kuomba kitu sawasawa na mapenzi ya Kristo ni kuomba tukiwa na nia ya Kristo, tukiwa na tabia ya Kristo, tukiwa na maisha na mfano wa Kristo. Hakuna Kristo alikataa sheria za Mungu. Hakuna Kristo alikataa sheria za Mungu. Bali baada ya mabari kushindwa kudhihirisha Mungu wao, wakiwa na hofu na fadhaa, Shetani alishindwa kudhihirisha miujiza yake. Nasikiliza, waliomba kutwa nzima na kujichinja chinja, lakini hakuna jibu. Kwa furaha, sura ya 11, kwa furaha shetani angekuja kuwasaidia wale ambao walikuwa wamewadanganya na ambao walikuwa wamejitoa kwa ajili ya utumishi wake. Kwa furaha angeweza kutuma radi kuwasha dhabihu yao, lakini Yehova ameweka mipaka ya shetani. Amezuia uwezo wake na ila zake za kiadui haziwezi kupeleka cheche hata mmoja kwenye madhabahu ya Baali. Hatimaye sauti zao zilikuwa zimekauka kwa sababu ya kupiga kelele, na mavazi yao yamechafuliwa na damu kutokana na majeraha ya kusababishia. Makuhani wanakata tamaa kwa mwemko usiopungua. Sasa wanachanganya kusihi kwao na laana za kutisha za Mungu jua. Na Eliya anaendelea kutazama kwa makini, kwani anajua kwamba ikiwa kwa hila yeyote makuhani hawa watafaulu kuwasha moto wao na wa madhabahu, wangemlalua vipande vipande mara moja. Lakini jioni inaingia, hakuna jibu kwa Baali. Hakuna jibu kwa Baali. Watu waliomba, nguo zimetoka jasho, zimejaa jasho, waliomba, sauti zimekauka, lakini Mungu hajibu maombi kwa sababu tumeomba kwa maombi yetu kuwa mengi. Na huu ndiyo ujasiri tulio nao kwake, ikiwa tutaomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Sio swala la kuomba kwa sauti kubwa, kuomba uzunguke barabara sehemu ndefu, sio kuomba uluke uning'inie juu ya paa wapi, uombe kwa sauti ya namna gani. Na huu ndiyo ujasiri tulio nao kwake. Yesu alisema, mkiomba kitu kwa jina langu, Baba yangu wa mbinguni atafanya. Manabii wa Baali na mitume wa uongo wamejaa leo, wauza ubuyu na keki za upako. Hawa ni watumishi wa mashetani.
Na especially kwa miaka ya hivi karibuni imefikiriwa kama kitu fulani hivi ambacho watu wanafanya tu kama kitu tu ili kitu kitokee na ni kama biashara. Lakini alisema mtu mmoja aliyekuja hapa kwamba kwa umri na umati huu ulioko hapa, Mheshimiwa Rais na watumishi wa Mungu wote mliokuwepo hapa na mnaotufuatilia, huwezi kumdanganya mtu muda mrefu. Hii kazi haijakaa hapa mwaka mmoja. Na uongo mkubwa ambao mtu anaweza akajipa ni uongo wa kujidanganya mwenyewe. Huwezi kuniambia hawa watu wote wamejidanganya kuja hapa. Hii ni ishara ya kwamba kazi ya Mungu inafanyika hapa.
Na Yesu alisema, angalieni mtu asiwadanganye. Manabii wengi wa uongo watatokea, mitume wengi wa uongo watatokea, nao watadanganya wengi. Hizi ndizo roho za uchafu, roho za mashetani ziuandao ulimwengu kwa chapa ya mnyama, kuipokea na kuitukuza sheria ya Jumapili. Na wasabato wengi wanaenda kuombewa na watumishi hawa, kina Mwamposa, kina Joe Devi, wanaenda kuombewa huko. Waisraeli wanaomsaliti Mungu wao kusujudia mabali, kwenda kuombea na watumishi wa uzamaji, wauza chumvi. Huu ni utapeli. Na waende kwa sheria na ushuhuda. Mtumishi wa Mungu anadhalilisha Sabato, yani kiurahisi tu. Lakini Karmeli, Karmeli, bado hatujamaliza mpenzi mtazamaji. Nini kitakuwa matokeo? Fungu la 30, fungu la 31, 33, 36 mpaka katika 36, Eliya akiwaelekeza, akitengeneza madhabahu. Sikiliza, madhabahu ya Mungu wa kweli ikiwa imevunjwa, ikasimamishwa madhabahu ya kifahari ya Baali. Na hapa kuna kitu cha kujifunza. Mungu ajibu maombi kwa sababu umeenda kuomba kwenye jengo la ghorofa lenye AC, lenye malumalu, lenye vigae. Baali alijengewa madhabahu ya kifahari, lakini tangu asubuhi mpaka zabihu ya jioni no answer. Na leo kuna ibada ya majengo, sanamu ya majengo ya mabilioni, kana kwamba Mungu atajibu, Mungu atakaa kwa sababu jengo hili limejengwa kwa bilioni 15. Huo ni mtazamo potofu kabisa. Madhabahu ya Baali ilikuwa ni ya kifahari, iliyonakishiwa na kujengwa, iliyopakwa malumalu, lakini kuanzia asubuhi mpaka zabihu ya jioni no answer. Na leo Waadventista wa Sabato wameingia katika vuguvugu hili la kishetani la kuimarisha majengo na malumalu, wakati huo mahekalu yao yakiwa yamenajisiwa na ulaji mbovu na ulafi na unywaji mbaya.
Mimi nawaambieni ukweli, mtajuta, mtakufa kwa kujuta. Kula hela, jifurahishe, agiza kuku mzima, piga, mkanyage kabisa hivi, unamwangalia, alafu kuna wakati unajishtua, unamla kuku akibakia nusu, naambia toeni, nimeshiba. Usiwaambie wafunge uende naye. Unajishtuamo, umefikia hiyo leo. Sio wewe, hata kuku akibakia.
Wanapamba majengo, wanapamba magorofa, huku yanatolewa mabilioni kwa ajili ya kujenga magorofa, kwa ajili ya kupamba madhabahu. Mungu hadanganywi na uzuri wa jengo la matofali na matope. Mungu anasema katika Warumi 12. Warumi 12, tufike hapo msikilizaji. Warumi, kitabu ni cha Warumi 12. Sikiliza. Kitabu ni cha Warumi 12. Nini Mungu anakisema? Nini Mungu anakisema? Tutarudi kwa Eliya. Taenda spidi kidogo. Anasema, basi ndugu zangu na wasi, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hakusema toeni jengo lenu, toeni fedha zenu, mjenge majengo ya mabilioni, ndiyo kinachompendeza Mungu. That is a false perspective. Huo ni mtazamo wa uongo kabisa wa kishetani.
Eliya akiwa anatazama madhabahu iliyobomolewa ya Mungu wa kweli, akaanza kuitengeneza. Nini kinaweka hapo? Eliya alikuwa ni reformer. Eliya alikuwa ni mtengenezaji, alikuwa ni mwana matengenezo. Isaya 58:12 tunaambiwa, nawe utaitwa mwenye kutengeneza, mwenye kurejeza njia za kukalia na mwenye kujenga upya. Eliya alianza kutengeneza madhabahu. Na fungu la 36 Eliya anamuita Mungu wa mbinguni, sio kwa kelele, sio kwa kurukaruka, sio kwa kukimbia kimbia, sio kwa kuongea kwa lugha zisizoeleweka, kwa maneno ya sahili, kwa utulivu, kwa imani. A prayer of faith. Sikia, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie. Ndipo Bwana akashuka akaiteketeza, moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema kama kwa kuimba, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Hawakuimba tena Baali ndiye Mungu, kwa sababu Baali tangu asubuhi mpaka dhabihu ya jioni masikio yake yalithibitisha kwamba hayakutobolewa, hayasikii. Na tunaambiwa Baali ni mungu jua. Sunday worship, ibada ya Jumapili, ibada ya kuabudu jua, Sunday worship inayoandaa watu kwenda kupokea chapa ya mnyama. Mungu hafurahishwi na ibada hiyo. Na ndiyo leo mitume wengi wanaojiita mitume, wengi wanaojiita manabii wanakumbatia ibada hii ya Jumapili, ibada hii ya kuabudu jua, ibada hii ambaye Mungu wake anayeabudiwa asikii. Asikii. Asubuhi mpaka jioni kimya, mpaka wafuasi wake wanajichinja. Ni Mungu anayeonekana ni katili, Mungu asiye na huruma, Mungu asiyejali wafuasi wake. Na huyu ni shetani. Huyu ni shetani. Yohana 8:44. Shetani anatajwa kuwa ni muuaji tangu mwanzo. Mungu jua bahari. Lakini nini kilienda kuhitimisha? Sikia, nini kilifuata? Naye Eliya na watu wote, fungu la 40, Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Mwisho wa manabii wa uongo, mwisho wa mitume wa uongo, mitume wanaowadanganya watu kuwapeleka kwenye ibada ya uongo, mwisho wao ni kuangamia. Tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake kwa mitume wa uongo, tokeni kwake kwa manabii wa uongo. Haijalishi wanakusanya maelfu ya watu wangapi, haijalishi wanaheshimiwa na viongozi na watu gani, tokeni kwake kwa mitume wa uongo, maana mwisho wao ni kuangamia. Muda si mrefu, muda si mrefu. Ezekiel 13. Kitabu ni cha Ezekiel. Tufike hapo msikilizaji. Ezekiel sura ya 13. Ezekiel sura ya 13. Mungu ana ujumbe leo kwa manabii wa uongo na wale wafuasi wa manabii wa mafuta, manabii wa maji, manabii wa ubuyu, tokeni kwake enyi watu wangu. 13 Ezekieli fungu la 8 anasema, na tazama Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu umenena ubatili na kuona uongo, basi kwa sababu hiyo mimi ni juu yenu, asema Bwana Mungu, Wakijiona ni manabii waliofunuliwa, wamefunuliwa ubatili, wamenena ubatili, wameenda uongo. Anasema Mungu, mimi ni juu yenu mitume wa uongo, ni juu yenu manabii wa uongo, ni juu yenu manabii wa uongo. Maana tunaambiwa Yuda, kitabu cha Yuda, kote hatuko salama mpenzi msikilizaji. Mungu katika kila kizazi, The Great Controversy, The Great Controversy chapter 38, kitabu cha Pambano Kuu kurasa 502. Mungu ametuma watumishi wake katika kila kizazi, pote kukemea dhambi pote ulimwenguni na ndani ya kanisa. Lakini kama tulivyoona katika Isaya, anasema lakini watu wanataka waambiwe maneno laini. Sio kwenye The Final Warning TV. Sio kwenye The Final Warning TV. Sikia. Anasema kwa sababu mmenena uongo, mmenena ubatili, mkijiita mitume kwa ajili ya kuwaibia watu pesa zao, kuwafanya kuwa ombaomba. Mmejiita mitume kwa ajili ya kuuza maji, kuuza ubuyu, kuuza keki, kuuza mchanga. Mimi Mungu ni juu yenu, asema Bwana. Fungu la 9 anasema, na mkono wangu utakuwa juu ya manabii wanaoona ubatili na kutabiri uongo. Anasema hawatakuwa katika mashauri ya watu wangu, wala hawataandikiwa, wala hawataandikwa katika maandiko ya nyumba ya Israeli, wala wataingia katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu. Kwa sababu hiyo, kwa sababu wamewashawishi watu wangu wakisema amani, wala hapana amani. Na mtu mmoja ajengapo ukuta, tazama wanaupaka ukuta, wanaopaka chokaa isiyokorogwa vyema. Anasema wameona ubatili, wanalia amani, mtafanikiwa, nitaona dira ya mafanikio miaka 100 inayokuja. These are false pastors, manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa uongo. Yuda 1:3 tunaambiwa, Yuda 1:4, kwa sababu ndani ya kanisa shetani amewapenyeza leo. Hatuko salama mpenzi mtazamaji, shetani amepenyeza manabii hawa, mitume hawa ndani ya kanisa, ndani ya Israeli ya leo, ambao wameingia kumleta mungu Baali, na walipoingia ndani ya nyumba ya Israeli, kitabu cha Yuda 1:4, tufike hapo msikilizaji, na tunaelekea mwisho. Yuda 1:4, tunapoenda kusoma namna gani manabii hawa, lakini mwisho wao ni kuangamia, mwisho wao ni kuangamia. Sikia Yuda 1:4 anasema Yuda 1:4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao mkana yeye aliye pekee yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Wameingizwa kwa siri ndani ya kanisa kutoka katika mungu wa Baali, kutoka mezani pa Yezebeli. Nini wanakuja kufanya? Galatia 2:4. Kitabu cha Galatia. Kitabu ni cha Galatia 2:4. Nini wanakuja kukifanya? Nini wanakuja kukifanya? Wagalatia 2:4. Sikia, anasema bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani, katika utumwa wa kuamini mafundisho ya uongo, roho zidanganyazo za mashetani. Nao wanaingia kumuondoa Mungu wa kweli na kusimamisha ibada ya sanamu kama ilivyokuwa kwa Israeli ya kale. Israeli waliondolewa kumwabudu Mungu wa mbinguni, walianza kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni. Na hii tuliona vizuri. Tuliona vizuri. Badala ya kumwabudu Mungu mmoja aliye Baba, Israeli ya leo, kwa sababu ya makafiri walioingizwa ndani ya kanisa na kumtoa katika kumwabudu Mungu mmoja aliye Baba na kuabudu Mungu mmoja aliye na nafsi tatu ambaye ni Shetani. Ibada ya Mungu jua tuliona vizuri, baada ya kuingizwa Utatu Mtakatifu kuifanya Israeli ya leo kuabudu sanamu, kuabudu Baali, na kila anayeamini matokeo ni yale yale yaliyoikuta Wale walioabudu Baali. Mungu anataka nini kwetu? Mungu anataka nini kwetu? Kitabu ni cha Wafalme na Manabii. Mungu anataka nini kwetu? Anasema, laiti kama kila mchungaji angetambua heshima kuu ya huduma yake. Ni sura ya 10 ya Wafalme na Manabii aya 3 za mwisho. Laiti kila mchungaji angetambua heshima kuu ya huduma yake ya utakatifu wa kazi yake na kuonyesha ujasiri ambao Eliya aliuonesha. Laiti wajumbe walioteuliwa na Mungu, wachungaji wako katika nafasi ya wajibu ya kupewa kicho, wanapaswa kukaripia, kukemea na kuonya kwa uvumilivu wote. Na huwa ninawaambia ujumbe wa maonyo ni ujumbe wa upendo. Leo siwezi kukuona kwamba nakupenda kukuacha uendelee kuabudu kwa manabii wauza maji, manabii wauza mafuta, manabii wauza chumvi na ubuyu, wakati ninajua hawa ni watumishi wa mashetani. Utapotea, lakini damu nitadaiwa mimi. Ezekiel 33 fungu la 3 mpaka 11. Sikia, anasema hivi: badala ya Kristo wanapaswa kufanya kazi kama mawakili wa siri za mbingu, wakiwatia moyo watiifu na kuwaonya wasiotii. Wao sera za kidunia hazipaswi kuwa na uzito wowote. Kamwe hawapaswi kuchepuka kutoka kwenye njia ambayo Yesu amewaamuru watembee. Wanapaswa kusonga mbele kwa imani, wakikumbuka kwamba wamezungukwa na wingu la mashahidi. Hawapaswi kusema maneno yao wenyewe, bali maneno ambayo yule aliye mkuu kuliko wakuu wa dunia amewaamuru wazungumze. Sikia, ujumbe wao unapaswa kuwa Bwana asema. Bwana asema, sio Mwamposa asema. Bwana asema. Huo ndio ujumbe wa wachungaji. Anasema Mungu anawaita watu kama Eliya, Nathani na Yohana Mbatizaji, watu ambao watachukua ujumbe wake kwa uaminifu bila kujali matokeo, wanaume ambao watasema ukweli kwa ushujaa, ingawa utadai kutoa kafara ya kila kitu alicho nacho. Mungu hawezi kuwatumia. Sikiliza mpenzi mtazamaji, wewe ambaye ni mchungaji, mwinjilisti, askofu, mtume, mnabii, vyovyote vile wanavyokuita, sikia, anasema Mungu hawezi kuwatumia watu ambao wakati wa hatari, wakati ambapo nguvu, ujasiri na mvuto wa wote unahitajika, wanaogopa kuchukua msimamo thabiti kwa ajili ya haki. Anawahitaji watu ambao watapambana kwa uaminifu dhidi ya uovu, wakipigana vita dhidi ya falme na mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza la ulimwengu huu, dhidi ya uovu wa kiroho katika ulimwengu wa roho. Ni watu hawa, ni watu kama hawa ndio watasema maneno haya kwao: Vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi ninyi kwa mioyo yenu yote. Ninyi mtanitafuta na kuniona. Yeremia 29:13. Mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Mungu amekusudia tusikie ujumbe huu. Mwitikio utabaki kwa kila mmoja. Kuendelea kukumbatia Mungu Baali au kusimama upande wa Bwana. Mwisho huu karibu. Fanya uamuzi leo kabla hujachelewa. Maamuzi yako ya leo yataelezea mwisho wako utaangukia wapi, kama ilivyokuwa kwa miungu ya Baali ama itakavyokuwa kwa washindi wa Bwana watakaosimama na kushangilia ushindi watakaopata mwisho wa safari yao. Nipende kuwashukuru wale wote ambao tumekuwa pamoja kupitia media hii ya The Final Warning TV.
Na hii ni siku nyingine tena na ni ujumbe mwingine tena ambao Bwana ameruhusu tusikie. Sambaza kwa kila umpendaye, watumie hata manabii wanaojiita mitume, wanaojiita wachungaji, wanaojiita maaskofu, lakini wanakataa kutii amri za Mungu, amri 10 za Mungu. Hawa hatuwezi kuwakumbatia tu kama ni watumishi wa kweli, lakini tutawapelekea ujumbe wa kweli walio nao, ili kikiwa wanafanya haya kwa ujinga. Leo Wakorinto wa pili 6 mstari wa 2, wasifanye migumu mioyo yao. Basi tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa wakati huu. Asante kwa neema yako ya pekee, umetupatia nafasi kuweza kujifunza ujumbe wa pekee ambao umezidi kusogeza maisha yetu mikononi mwako. Tunakuhitaji sana kuliko wakati mwingine wote katika saa kama hii. Rekebisha kasoro za tabia zetu, tupatie nguvu ya kuweza kushinda na kuweza kuzigundua hila za mwovu katika siku hizi za mwisho. Tunakabidhi mikononi mwako wote ambao wamesikia ujumbe huu, ikiwa ni wachungaji, manabii, wanaoitwa mitume, wanaotamani kweli kukugeukia wewe kikamilifu. Bwana, wapatie nguvu na kuongoza njia yao. Lakini wale ambao bado wataendelea kukaza mioyo yao, Baba, tunajua hatia itakuwa juu yao na wewe hautakuwa na hatia, maana umeshazungumza ukweli wote. Neema yako yatosha, tunaamini utatupatia nafasi nyingine. Endelea kutuficha kwa upendo wako, tuvishwe kwa haki yako ya mwanao mpendwa Yesu Kristo, ukitutakasa maovu yetu yote. Kwa jina lako Yesu tumeomba tukishukuru. Amen.
Mtazame Yesu, hana hatia, uhai wake akatoa dhambi zangu, nazo laana alichukua, kanisafi. Amenificha, amenisafi, maisha kamili nimepata. Yote ya kale yamepita, amenificha, kanisafi. Kwa sababu ya dhambi zangu aliumia msalabani, sheria yani hukumu. Yesu nivike haki yako. Amenificha, amenisafi, maisha kamili nimepata. Yote ya kale yamepita, amenificha, kanisafi. Ninakubali vazi lako, haki yako unayonipa. Ninakubali kuvua yangu, nafurahia kuishi nawe. Amenificha, amenisafi, maisha kamili nimepata. Yote ya kale yamepita, amenificha, kanisafi. Upatanisho nimeupata kwa kufa kwake msalabani, nimetakaswa kwa neno lake, tabadilishwa arudipo. Amenificha, amenisafi, maisha kamili nimepata.
Yote ya kale yamepita, amenificha, kanisafi.